Asante Mungu wa mwanzilishi. Pigia makofi Mungu wa mama mwanzilishi kwa uwezo wake. Acha tukaweze kumtukuza. Yesu Kristo habadiliki. Ni yeye jana, leo na milele, na hatawahi badilika. Tukuza Mungu. Kama una uzima umekirimiwa, tukuze kwa uzima. Yesu Kristo habadiliki.
Habadiliki, habadiliki. Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, sasa na milele.
Yesu Kristo habadiliki.
Habadiliki, habadiliki. Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, sasa na milele.
Wema wake haubadiliki.
Haubadiliki, haubadiliki.
Yesu
Wema wake haubadiliki, haubadiliki, sasa na milele.
Wema wake haubadiliki.
Haubadiliki, haubadiliki.
Wema
Wema wake haubadiliki, haubadiliki, sasa na milele.
Roho wake habadiliki.
Habadiliki, habadiliki. Roho wake habadiliki, habadiliki, sasa na milele.
Roho wake habadiliki.
Habadiliki, habadiliki.
Yesu. Tafakari mpendwa.
Roho wake
Yesu anaenda kutembelea kila mmoja. Maana na upendo mwingi.
habadiliki, sasa na milele.
Roho wake habadiliki.
Habadiliki, habadiliki. Roho wake habadiliki, habadiliki, sasa na milele.
Yesu Kristo habadiliki.
Habadiliki, habadiliki.
Imba.
Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, sasa na milele.
Yesu Kristo habadiliki.
Habadiliki,
Makofi, makofi, makofi. Piga makofi.
Yesu Kristo
Makofi, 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 makofi.
sasa na milele.
Yesu Kristo habadiliki.
Habadiliki, habadiliki.
Habadiliki, Habadiliki.
Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, sasa na milele.
Oh, wema wake haubadiliki.
Habadiliki,
Makofi, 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 makofi. Makofi kwa Yesu.
Wema wake habadiliki, habadiliki, sasa na milele.
Oh, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Mikono juu. Oh, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Mikono juu. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh,
Haleluya kwake Bwana.
Oh, tunaimba kwa damu ya Mwokozi.
Tunaimba tuimbe daima.
Tuimbe kwa Yesu.
Tunaimba kwa damu ya mwana wake Mungu. Tunaimba kwake Bwana.
Utaokoka kwa damu ya Mwokozi.
Twaokoka tuimbe daima.
Haleluya.
Twaokoka kwa damu ya mwana wake Mungu. Twaokoka kwake Bwana.
Oh, tunapona kwa damu ya Mwokozi.
Tunapona tuimbe daima.
Asante Yesu, asante Yesu.
Tunapona kwa damu ya mwana wake Mungu. Tunapona kwake Bwana.
Oh, yu Bwana,
Bwana yu Bwana, amefufuka kifoni yu Bwana.
yu Bwana. Haleluya.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Tafakari ukiimba mpendwa, yeye yu Bwana. Oh, yeye yu Bwana.
Yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni yu Bwana.
Haleluya.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yeye ni muweza.
Amefufuka kifoni yu Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Makofi, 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 makofi. Makofi, makofi. Yeye ni mwamba.
Ni mwamba, ni mwamba, amefufuka kifoni ni mwamba. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye mwamba.
Yeye ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, amefufuka kifoni yu Bwana.
Haleluya.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Naimba yu Bwana.
Yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni yu Bwana.
Haleluya.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Sema sasa tawala, tawala.
Tawala, tawala, amefufuka kifoni tawala.
Haleluya.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu atawala.
Bwana tawala,
Atawala, tawala, amefufuka kifoni tawala.
atawala.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu atawala.
Imba sasa ndiye Bwana.
Ni Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni yu Bwana.
Haleluya.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Hallelujah.
Maana yake ukiona mtu anaonywa na anafuliza kufanya huo uovu, maana yake mwisho wa yote ni kifo.
That means when you see one warned and is still doing evil, that means at the end of the day it's death.
Utaona ubaya ukija pale na dhiki ikija pale na mabaya yakija kwa ndugu yule, haleluya, mtaomba mshangae Mungu yuko wapi?
You will see when evil comes to you, and tribulation comes to you, and evil coming to this brother here. Hallelujah. You will pray and be shocked, where has God gone?
Ndio mimi nawaonya kwa jina la Yesu.
That's why I'm warning in the name of Jesus.
Haleluya. Mlio hapa, mlio Kenya nzima, ambao mnajiita watu waaminio, Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima,
Hallelujah. Those who are here, the entire country, Kenya, who call yourself to be believers, Kenya, Ghana, Tanzania, Congo, and the whole world,
zinaa ni dhambi mbaya.
adultery is a very bad sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilimaliza nyumba ya Eli.
It destroyed Eli's house.
Baada ya baba yao kuwaonya watoto hawa hawakusikia, maana chuo kinasema Bwana alikuwa amekusudia kuwaua.
After their father warning his children, they didn't hearken unto him, because the Bible says the Lord had determined to slay them.
Ndio ukiona mtu anafuliza kwa dhambi hii, maana yake amenyang'anywa pendo, amenyang'anywa pendo.
When you see one enduring in sin, he has been denied the love. He has been denied the love.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa wanawake wanaotumika kanisani kufagia umo, kuimba kwaya umo, wandugu wao wanaoimba kwaya ndio wakalie uchi, na wadada hao hao,
The same women who are serving in church, keeping the church clean, and singing choir, brethren in choir, you sit naked to them, and the same sisters,
makarani hao hao, wahubiri hao hao, washirika hao hao.
the clerks, the same preachers, and the members in church.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mbona mnataka kufa?
He says, why do you want to die?
Ni Mungu gani mtamuomba kesho?
Which God will you pray unto tomorrow?
Mtu akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu.
If you wrong your fellow human being, the judge will judge him.
Lakini ukimkosa Mungu,
But if you wrong God,
ukikosesha mtu, maana umemshawishi atende dhambi, huko ni kukosesha.
if you mislead one, because you've implored him to commit sin, that is it.
Kinasema chuo utafungwa jiwe la shingoni.
The Bible says a stone will be rubbed on your neck, a rope on your neck to the deep there.
Jiwe la shingoni kilindini. Atakaye kuokoa ni nani?
Who will save you then?
Kimbieni hukumu hiyo.
Flee away from that judgment.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili Mungu wa afanye kiti katikati yetu.
For God of the founder to make a sitting in our midst.
Afanye kiti katikati yetu.
To make a sitting in our midst.
Yesu Kristo alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Jesus Christ came to save humankind from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichomwacha Yesu juu mbinguni aache enzi aje chini ya jua ni kuokoa wanadamu na dhambi zao.
What made Jesus to come from heaven to earth is to save humankind from their sins.
Naye anasema njoni, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mama ni mpole na mnyenyekevu.
And he says, you come, put on my yoke and learn of me, because I'm polite, meek.
Haleluya. Nira yangu ni laini.
Hallelujah. My yoke is very light.
Mtu ukipenda pendo la Mungu, pendo la Mungu.
Once you love by yourself, the love of God, the love of God.
Na kinasema chuo, hakuna aliyemwona Mungu hata siku moja.
And the Bible says, there's no one who saw God any given day.
Tukipendana Mungu anakaa katikati yetu.
Once we love one another, God abides in our midst.